Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na swala la ndoa za utotoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la hili ndoa za utotoni, nakumbuka wazi kwamba wenzetu hao walituambia wanakusanya maoni. Wakakusanya maoni alafu likabaki kimya. Waziri Ndumbaro alisimama hapo na nakumbuka aliulizwa na spika, mnaleta mswada au mnaleta maoni? Akajibu tunaleta mswada. Sheria za ndoa za utotoni ni lini tutaifanyia, itafika mwisho wake? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe elimu kidogo sana kuhusu swala zima la uzazi. Nasikitika kusema kwamba wengi wanaelewa kwamba mtoto wa kike akishaona tu hedhi basi amekuwa anastahili kuolewa. Nilisafiri na mama mmoja alikuwa anatoka Zanzibar. Wakati tunaongea akaonyesha na machungu, akasema mimi mtoto wangu ameona hedhi ana miaka 10. Alilia sana. Sasa miaka 10 mnataka huyu mtoto akaolewe. Dalili za mtoto wa kike kukua ziko nyingi. Wenzetu wanazitambua moja tu, na wengi ni hao wanaume. Mtoto wa kike kujua kwamba huyu sasa yuko tayari kuingia kwenye kuolewa au kuingia kwenye ndoa, kwanza unamwangalia kiuno chake, tunaita pelvic girdle, zipanuke. Lazima unaangalia, au mnaita nyonga. Kwa hiyo nyonga zinapanuka ndio dalili mojawapo. Dalili nyingine, mtoto wa kike sauti inabadilika, sauti yake inakuwa nyororo. Dalili nyingine ni ngozi inabadilika, inabadilika. Dalili nyingine ni nywele kuota kwenye sehemu za kwapani na sehemu za siri. Lakini wenzetu mnachukua dalili moja tu, mtoto akiona hedhi ndio amekuwa. Si kweli, si kweli. Kwa hiyo niwaombe sana wale wanaofikiria kwamba mtoto akifikia ameona hedhi miaka 10, 12, watoto wa siku hizi wanapata hedhi mapema, basi aolewe. Juzi mliona kwenye magazeti baba mmoja amemchukua mtoto wa miaka 9 akamuharibu mtoto, akablidi mpaka akafariki. Ndicho mnachokitaka? Na hao wanaosema eti sheria zinasema mtoto akipata hedhi aolewe, watoto wao wako mashuleni wanasoma, hakuna aliyempeleka mtoto wake akaolewe. Mheshimiwa Waziri, watuletee ushuhuda hapa, watoto wao wameolewa na miaka 12 au 13. Tunaomba sheria ya ndoa irudi. Mheshimiwa Esther Matiko aliliongea sana hili jambo, lakini bado tunaangalia tu. Wewe mtoto wako wa kike miaka 10 unampeleka kwa mwanamume kweli? Hivi kwa nini tunashindwa kufanya maamuzi? Na yale maoni mliokusanya, Mheshimiwa Gwajima, yamefikia wapi? Na Mheshimiwa Ndumbaro, yamefikia wapi? Kwa nini bado tunashindwa kufanya maamuzi kama nchi? Hao wachache waliokuja sijui wanasema hapana sheria. Kuna tamaduni lazima tuziondoe. Watoto wanahitaji kusoma. Kwa hiyo hilo mlisimamie. Tunataka majibu. Mtoto kuona hedhi sio kwamba ndio yuko tayari. Ni kama mahindi, mnaona yale mahindi yanapotoa zile nyuzi pale juu, ndio mwindi umekomaa. Si bado unaona kwamba lazima ukae ukomae ndio ule. Huwezi ukauvunja ule ukala mahindi yale yanatoa maziwa maziwa tu. Tujipange kwenye hilo na kuomba Mheshimiwa Gwajima, simama kwenye nafasi yako. Jambo jingine ambalo napenda kulizungumza ni kuhusu swala zima la ukatili na maadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ni ukweli usiofichika, ukatili ndio umezidi, ubakaji upo, wamesema wenzangu kulawiti watoto unaendelea, na sisi tulisema leteni hapa mswada tubadilishe sheria. Mtu analawiti mtoto wako ni kwa sababu wakati mwingine hayatugusi. Mtoto analawitiwa, halafu mnasema huyu mtu anapelekwa kule. Tulisema leteni tubadilishe sheria, tuweke sheria kali kama wenzetu. Wanaume hao wanaobaka wahasiwe. Na mimi niliwaomba wakipelekwa kule. Jana tumewasifia sana polisi hapa. Wakipelekwa huko kabla hawajafika mahakamani washughulikieni. Kuna dawa, muwape dawa, muwahasi wale wakae hivyo hivyo, watatumia ile eneo lao kwa ajili ya kutoa haja ndogo tu. Muwahasi. Niwaombe waheshimiwa wabunge, tunaliona hili swala kama ni la mchezo, lakini haya mambo yanaendelea.
Hebu tulete sheria sasa, tulete sheria. Haya mambo ya kubakana, ya kulawitiwa, tulete sheria kali. Tukifanya hivyo mara moja watu watashika adabu. Lakini tuje kwenye haya mambo ya maadili kawaida. Mavazi sasa hivi ni hovyo. Niwapongeze sana wasanii ambao mpaka sasa wao mavazi yao ni ya heshima, akiwemo Darasa, akiwemo Lady Jaydee, akiwemo Ben Pol, wanavaa mavazi mazuri, lakini nyimbo mbaya na mavazi mabaya kwa wengine wote. Chukueni hatua. Sasa hivi ni aibu. Kuna wanawake wanacheza vigodoro, Dar es Salaam ndio inaongoza. Hivi kweli wanacheza nguo zile, nasikia zile nguo wanazilowesha maji halafu wanavaa ili sehemu zao zile zitingishike. Jamani, tunaona hayo kwenye maklipu. Serikali mko wapi? Kamata hao wanawake. Watu wanavaa nguo za ovyo. Na hii singeli imekuja vizuri, wameibadilisha, wanacheza ovyo. Mheshimiwa Bashungwa, saidianeni na Mama Gwajima. Kamata wale wanawake wote wanaocheza, wanatuaibisha, wanatuaibisha kabisa. Lakini kuna watu wanacheza, unaona kabisa hii ni sawa. Alikiba anavaa vizuri. Tunataka wanamuziki wanaovaa vizuri, tunataka wasanii wanaovaa vizuri. Kuwa msanii, kuwa maarufu sio kuvaa nguo za ajabu, sio kuimba nyimbo za matusi. Sasa haya mambo tukiwa serious right from the beginning, watu watajua Tanzania sasa iko safi. Kuna jambo jingine, maadili hayo hayo mmesema hapa. Tunawafundisha nini watoto hasa kwenye, kama kuna dhehebu la dini linafundisha vitu vya ajabu, fungia. Wakati ule sajini amempeleka yule mchungaji, hakimu akamwachia. Mtu anawafundisha watoto wetu eti mimi ni Mungu, ndani yangu kuna Mungu, mnamwachia. Bashungwa mnamwachia? Hapana, hapana. Fanyeni sasa hivi, naomba mreview madhehebu yote ya dini ya hovyo hovyo inayosema uongo, tuyafungie. Juzi mnaona yule wa madhehebu mmoja ametoka Kongo, mmeona alivyotutukana yule wa Kongo, anasema ametuibia hela, ametudanganya. Alikuwa anaitwa nani yule? Nani huyo huyo? Kiboko ya wachawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiboko ya wachawi anatamba alivyotufanyia Tanzania. Ndio hayo yanayoendelea kwa Mama Zumaridi. Hivi vitu kwa nini tunaviangalia? Yaani ni aibu kweli. Halafu mchungaji mzima unahubiri mbele, unakatakata viuno kweli, halafu mnasema huyo ni mchungaji.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
No.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Hussein.
Naomba nimuongezee mchangiaji kwamba kwa kweli kuna umuhimu sana wa kuangalia maadili yetu. Leo kuna vijana wanasuka kama wanawake. Kwa nini isichukuliwe hatua ya kuwanyoa nywele tunapokutana nao barabarani?
Naipokea hiyo taarifa, na ndio maana nimempongeza mwanamuziki mmoja.
Mheshimiwa Dr. Mheshimiwa.
Wewe hujamwona yule mwanamuziki ametoboa masikio na vavaa hereni? Alikiba anaishi katika maadili, lakini wengine unavaa suruali, unaimba muziki, umeishusha chini ili chupi linaonekana. Nani anataka kuona? Nani anataka kuona chupi yako? Kwani nani asiyevaa? Kwa hiyo tuangalie hivyo vitu jamani, hebu tusimame kwenye maadili. Tuwe kama Wakorea jamani, tusimame kwenye maadili. Wanapaka, yani ni vitu vya ajabu kabisa. Simameni kwenye, na mimi hapo niwaombe sana Mama Gwajima, saidianene na Bashungwa. Mheshimiwa Bashungwa, hao ndio hiyo maeneo yako, kamata kamata, tutengeneze. Mwisho niombe sana Mheshimiwa Gwajima, kama unavyofanya, kunao wanafunzi wetu wenye ulemavu, hasa ulemavu wa ngozi na ulemavu wa miguu. Niombe vile vifaa, tukisema wavifuate hospitalini au sijui kwenye centers hawapati. Mafuta ya watu wenye ualbino, naomba wagawiwe mashuleni. Vifaa vya watoto wenye ulemavu viende kwenye vyuo au mashuleni. Hapo tutakuwa tumetengeneza. Hawana uwezo. Please, please. Hebu viende mashuleni wagawiwe. Kwanza ni wachache.
Wagawiwe kama wanavyogawiwa wengine vidonge vile vya TB, vidonge vya HIV, wagawiwe mafuta mashuleni na vyuoni. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana mwenyekiti, asante sana.
Asante sana mheshimiwa.